Lakini nimpongeze pia IGP Wambura na kupongeza kwa kazi nzuri ambayo umefanya ndani ya jeshi la polisi muda wote, lakini kwa kupata imani hii ya kukukabidhi chombo hiki cha polisi kwamba sasa wewe ndio IGP na ndio mkuu wa jeshi la polisi. Nachotegemea kutoka kwako ni kuona mabadiliko makubwa ndani ya jeshi la polisi, ni kuona ufanisi ndani ya jeshi la polisi, usalama wa raia na mali zao unaimarika ndani ya jeshi la polisi. Nitakwenda kuyaongea baadaye, lakini nakupongeza kwa kazi nzuri na nakushukuru ulioifanya nyuma kama mwanajeshi la polisi, kama DCI, na nakupongeza kwa wadhifa huu mpya ambao umepata leo. Niwapongeze tena wateuliwa, niwatakie kazi njema mnakokwenda, na IGP tutazungumza ndani, mengine lazima nikuambie ndani, siwezi kuyasema hapa. Ndugu zangu, kwa ujumla, katika dhana ya utawala bora, swala la haki za watu na haki za nchi hatuna budi au linapaswa kupewa kipaumbele kikubwa. Na kwa maana hiyo nimeamua tufanye maboresho na mageuzi kwenye mfumo wetu wa taasisi za haki jamii. Na taasisi za haki jamii inajumuisha jeshi la polisi ambalo nimeanza nalo, lakini pia ofisi ya taifa ya mashtaka pale National Prosecutors Service lazima na penyewe pafanyiwe marekebisho, paimarishwe, pawe madhubuti. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa ni taasisi nyingine ambayo tunapaswa kuitizama. Jeshi la magereza pia nako tutakuja kupatizama, lakini pia mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya. Kote tutapita kutizama, kuimarisha maeneo haya, kuhakikisha maeneo mahususi tutakayoyatizama ni miundo ya taasisi hizi kama nilivyozitaja. Miundo ikoje? Je, miundo iliyopo inasaidia leo? Inaleta ufanisi leo? Inakwenda na yaliyopo duniani leo? Lazima tutizame hiyo.